Mtihani huu wa dunia unaoendelea hivi sasa ni kati ya dini ya Kiislamu na dini ya Kiyahudi. Ukristo sio dini, ni imani. Sasa Wakristo na imani yetu tuliyo nayo, tunaingia wapi? Katika Ukristo, katika Uyahudi au Uislamu? Tuko tunasapoti wapi? Yani sisi Wakristo, hata ukienda pale Israel unaona kabisa kwamba wanaodominate pale ni Wayahudi pamoja na Waislamu. Christianity pale iko sehemu ndogo inaitwa Orthodox Christian Church na Roman Catholic, kaeneo kadogo ukifika pale katika temple pale. Mimi namshukuru Mungu nimefika pale, nimeona haya mambo yote, nimeitembelea ile Israel yote kuanzia Nazareti huko Samaria mpaka chini. Naelewa vizuri ninachokisema. Pale ni ugomvi baina ya Wayahudi wanaosema Yesu si Kristo na Waislamu kugombea msikiti wa Aksa. Hii ndio vita ya tatu ya dunia. Na dunia hii ili ingie katika vita hii, manake ni Western Civilization na Eastern Civilization. Watu wa mlengo wa magharibi ni watu wanaofuata Marekani, na watu wa mlengo wa mashariki ni watu wanaofuata Russia, China na Iran. Kwa hivyo Orthodox Christian wa Russia wamejiunga na Uislamu, wamefanya alliance, ushirikiano na Waislamu, lakini wa madhehebu ya Shia wa taifa la Iran. Lakini huku Ulaya, NATO, Western Civilization, Roman Catholic na makanisa yote haya yalianzishwa kutokea kwa Roman Catholic alipokuja Luther, Martin Luther, baadaye Moravian, baadaye Anglikani, baadaye Sabato, baadaye Pentecoste, zote originated Western Civilization ndio imeanzisha haya madhehebu yote ya Kikristo haya unayoyaona sasa hivi. Kasoro Orthodox Christian ya Russia haijatokana na mambo ya mpasuko wa Martin Luther pamoja na kanisa Katoliki, haujatokana na hiyo. Sasa hawa Orthodox Christian ambao ni Warusi, wao wamejiunga na madhehebu ya Shia ya Kiislamu kupambana kukataa Myahudi na Muislamu wa madhehebu ya Sunni anayeongozwa na taifa la Saudi Arabia kutawala dunia. Haleluya. Ambao hawa ndio wanaolilia taifa la Israel litawale dunia. Waislamu wa madhehebu ya Sunni wakiongozwa na Saudi Arabia pamoja na Wakristo wa Roman Catholic, wa Western Church chini ya taifa la Marekani, hawa ndio wanaotengeneza vita vya Israel na Palestina. Haleluya. Haleluya. Utaijua kweli nawe kweli itakuweka huru. Sasa Mkristo anaingia wapi katika vita hii? Unaenda kwa Russia, kwa Orthodox kulingana na kwenda kwa Mashia, au unakwenda kwa Wayahudi? Kwa sababu Roman Catholic na madhehebu yote ya Kikristo yanataka Israeli, taifa ambalo linasema Yesu sio Kristo, watawale dunia, wavunje msikiti wa Aksa pale, watawale dunia. Sisi wa Tanzania na Waafrika tulioko huku, Wakristo na Waislamu tunayajua haya, tunaingia wapi huku? COVID-19 inazidi kutukung'uta tu. Ndio maana Wakristo ni wengi sana Tanzania, 50% ni Christians. Sasa Christians haijui kwenye vita hii tunaelekea wapi. The church iko wapi? Wewe mtu wa kweli kabisa unayetaka kutawala na Bwana wetu Yesu Kristo atakapokuja, unakuwa wapi katika kipindi cha dhiki kuu? Ndio maana nikasema lazima tujifunze kujua nini maana ya dini na nini maana ya imani, kwamba hii imani ya Kikristo hii haiwezi kusimama mahala popote bila mahala ambapo pana dini. Ndio maana leo utalazimika Mkristo aidha uende kwenye dini ya Kiyahudi uisapoti Israel itawale dunia, au uungane na Waislamu kukataa ule msikiti na Wapalestina ule msikiti usivunjwe pale. We Mkristo unaingia wapi hapa? Hakuna unyakuo wa kwenda juu. Unaingia wapi hapa?